Pata Faisal ndio Simba imepata suluhu ya mahitaji. Simba Faisal mchezaji mzuri sana. Sana. Lakini sio suluhu ya mahitaji ya Simba. Faisal experience yake kimataifa ya kawaida. Faisal experience ya kimataifa ni ya kawaida. Mchezaji mzuri lakini experience yake kimataifa ni ya kawaida. Hivi vilabu vinataka ubingwa wa Afrika. Ukweli wa wazi ndio matabaka haya wachezaji wetu. Ukweli ule wa wazi ambao watu hawaupendi. Ndio tukisema namba 10 bora Afrika yeye yumo. Ndio suluhu ya mahitaji ya Simba. Inaweza kuwa ni sajili zingine za ndani. Hata mimi kipindi kile cha Young Africans na nini na nini bado nilikuwa naona suluhu. Na ndio maana Young Africans kwa kupata wachezaji wengine hawaoni kama hii ni suluhu sana. Mchezaji mzuri lakini sio kumfanya ndio suluhu wa matatizo. Kwa hiyo kumpata kwake isibebwe kama suluhu ya timu. Hizi timu zina mahitaji mengine makubwa kuliko hata aina ya sajili wanazofanya hizi. Kwa hivyo mchezaji mzuri nakubali, lakini sio suluhu kwa yale mahitaji ya Simba. Hawa sio wachezaji wa matabaka ya kutufikisha tunakotamani. Wanaweza kutufanya wacheze tunavyopenda, sio kutufikisha tunavyotamani. Kwa hivyo ni nadhani ipo katika muktadha huo.
Pengine ni sahihi sasa Faisal Salum kujiunga na Simba wakati huu?
Nimesema ni muhimu kwa Simba, lakini wasimbebe kama ndio suluhu ya matatizo. Sio mchezaji mbaya kusajiliwa Simba. Hakuna mtu asiyependa kuwa na mchezaji kama Faisal. Lakini sio suluhu ya yale mahitaji ya club. Hii club inashindana kimataifa. Sisi tunaona hata nation team hapa. Mechi za kawaida tu. Mnagundua huyu mzito kidogo, sijui kafanyaje. Intensity, kuna mechi zina intensity. Kuna mechi zina intensity. Zinahitaji wachezaji ambao ni kweli na wana intensity. Kwa hiyo mimi nadhani sipuuzi hilo wala sibezi, lakini nasema haiwezi kuwa suluhu ya mahitaji ya Simba. Hata Young Africans pale haiwezi kuwa ndio ingekuwa suluhu yao. Hapana, ni wachezaji wetu wazuri, tunawapenda, lakini sio suluhu za mahitaji ya hivi vilabu. Mahitaji ya vilabu wakati mwingine sio kutazama NBC peke yake. Tunataka tuone ukubwa wao huko Afrika. Hivi vilabu NBC sio tatizo. Wote wana vikombe zaidi ya 20 hapa. Umeelewa vyema? Ndio namna ninavyozungumza. Usajili mzuri lakini sio ndio suluhu ya matatizo ya Simba. Hawa wanataka ubingwa, klabu bingwa. Kwa hiyo unaona kuna sajili zingine unaona kama sasa hii ni mali shamba hii. Ni mali shamba. Usajili wa mali shamba. Hailipiwi mpaka ifikishe mzigo. Kwa hiyo unakuta ukitazama huku unaona itakuwaje. Lakini na maana kwamba vilabu vyetu vinatakiwa vifanye solution signing.
Na kwa upande wa Azam, japo hii haijawa official kwamba ni kweli Faisal enda Simba, lakini mapendekezo ya Ibenge ilikuwa ni Faisal abakie pale na kwa ajili ya kumsupport yule Ibenge ili aweze kuisogeza timu sehemu fulani. Pengine kama Azam wakimwachia, unadhani Azam watakuwa wamefanya jambo sahihi kwa upande wao?
Kumwachia Faisal kwa Azam na project yao atakuwa ameacha mchezaji mzuri. Lakini pia mchezaji anaondoka sio kwa sababu hamtaki kumwachia, yeye ana haki ya kuchagua timu anaweza kucheza kwa furaha. Kwa hilo ni eneo lingine. Kwa hiyo mimi nadhani moja ya eneo ambalo nalitazama kwake ni mahala ambako anadhani anapata furaha na mahitaji ya kikazi. Sasa hilo alitegemei na timu kwa sababu mikataba yao inaruhusiwa kuuzwa, kuvunjwa, kutoka, kwenda. Kwa hilo ni, lakini mimi nadhani kwa kama Simba watamhitaji Faisal anaweza kama msaada kwa maana kusaidia nguvu yao ndani ya ligi yetu. Msaada, lakini sio solution ya mahitaji ya club. Njoo uje, lakini sio solution ya matatizo yetu. Hilo ni eneo gumu la kulitazama pia. Simba wanafanya usajili wa tahadhari. Unapoleta mtu kwa mkopo, sio bure, kwa mkopo, manake uje kumtazamia. Na wakati mwingine unaweza kufanya kwa mkopo kwa sababu una hela. Sasa yote yanawezekana. Lakini Simba anafanya usajili wa tahadhari. Wamekwenda Mamelodi, wamechukua mchezaji kwa mkopo kwa sababu wanataka kuja kutazama. Una perform kwa mahitaji yetu, tufanye biashara. Utakuwa chini hapo, tutajua nini cha kufanya. Jonathan Sowah mchezaji mzuri sana, lakini pia kwa mkopo inaweza kuwa sehemu ya tahadhari. Mnaweza mkakubaliana kiwango cha fedha, lakini tuone mwenendo wake kwenye eneo hili, tutakuja kulipa mshahara wake. Kwa ni namna ambavyo wachezaji. Lakini Simba wameamua kusajili wachezaji wa uzoefu zaidi. Wanatafuta wachezaji wazoefu zaidi. Usajili wa Simba unataka wachezaji wazoefu zaidi. Msimu uliopita walichukua Makinda lakini hawakuzingatia ubora. Simba walisajili Makinda hawakuzingatia ubora. Sasa hivi wamejifunza, wanataka wachezaji wazoefu wanao perform. Jonathan Sowah miaka 30, yule beki kutoka South Africa miaka 29. Ukiangalia wachezaji wanaosajili wote ni experienced player. Na Padu alizungumza ibada ya dabi kwamba tumekosa wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza mechi kubwa, big in big game experience. Big in big game, wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu. Sasa hivi wanaangalia hivyo. Lakini pia unaweza ukasajili wachezaji wa tabaka la chini kwa bora. Kwa mfano, usajili wa Young Africans ni operation ondoa wazee. Wa Young Africans ni operation tokomeza wazee. Kwa nini? Angalia age ya wachezaji wanaowasajili na quality waliokuwa nayo.
Na ukiangalia usajili wa Yanga kwa upande mwingine ni kama mission, askari wa mission wa jeshi. Nafikiria kwenda kulipwa dola dafu si wapi wapi. Kwa wanaenda kimkakati zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya timu yao. Na kwa sababu wametaka kuangalia science na kuangalia biometric kuna usajili. Wachezaji tunakwenda kuwatumiaje, tunataka kocha achezeje. Kwa hiyo unatafuta wachezaji ambao wana energy, watakupa kitu unachokihitaji. Lakini mbona Simba wameangalia sana experience. Kitu kizuri, ila lazima utazame mwenendo wao. Au wenye experience watakupa unachokihitaji, lakini wakati mwingine ndio wao unakuta mtu mwingine ndo kama Soa nidhamu mbovu, unaangalia unabidi uje kwa kumtazamia, lakini kumsajili kwa mkopo mimi sitazami kama ni jambo baya, kwa sababu mchezaji kwa mkopo anaondoka duniani kote. Mkopo ni sehemu ya biashara. Ni sehemu ya biashara.
Singida ameweza kutoa mchezaji kwa mkopo kwenda Simba. Hii ni kama tu imewashangaza sana.
Hapana, Singida na Simba wameshafanya biashara nyingi. Kagoma walifanya biashara, Israel Mwenda walifanya biashara, Soa wanafanya biashara. Wachezaji wengi washafanya biashara. Kwa hiyo hakuna mahala ambako hakuwahi kufanya biashara. Ni mitazamo ya watu, tuna maoni yao. Hizi timu zote zinafanya biashara.
Yanga wao wanaendelea kutangaza kila siku wachezaji wapya. Hii ndi kwamba Yanga wao wanaonyesha kwamba wao wako serious katika ile la usajili.
Manake walijipanga kwenye usajili kwa maelekezo na mahitaji maalum, ndicho ambacho kinaonekana kwa Young Africans, na wameendelea kutangaza wachezaji wao ambao kiuhalisia nimesema usajili wao ni kama kamandi ya jeshi. Watu wanatajwa kwa namba. Unajua huyu namba fulani, huyu namba fulani, huyu namba fulani. Lakini Simba wameamua kufanya usajili wao wa kimya kimya. Simba wanafanya usajili wao wa kimya kimya. Tulisema huu ni usajili wa kigaidi.
Nini wanahofia?
Wataki kuweka wazi kwa sababu wakati mwingine kumekuwa na interactions kwenye hizi signing za timu nyingi kugombea gombea wachezaji. Kwa wakati mwingine lazima msajili kama mnaroga. Matokeo yake ni mtu akadondoka pu, ndio unajua hey, tego langu limekubali. Simba wanasajili kama wanaroga. Kimya kimya. Unasikia tu huyo anachukua kwa mkopo, lakini wanachoangalia ni kwamba hawataki interaction. Sasa usajili kama huu wa kutaka kuroga ni kwa sababu naamini baada ya tego ndio mtajua nini kimefanyika. Lakini nimependa usajili. Kwa mfano Jonathan Sowah. Yule sana sungura kwenye bustani. Uwezo mzuri sana Jonathan Sowah. Anaweza kufanya zile tunasema watu wa mpira wanasema intelligent movement on the box. Anafanya intelligent movement on the box, ana quick, ana pace, ana power. Anaweza kufunga magoli, ability of scoring the goal. Ana height nzuri, anaweza kufunga magoli ya mitindo yote. Ana spatial awareness. Spatial awareness, watu wa mpira wanajua, wana Google huko spatial awareness nini kwenye football. Vitu vyote anavyo mchezaji yule, game intelligent anayo, lakini tabu tu ni wakati mwingine ni mental factor. Amekuwa hana utulivu sana, ukimprovoke anaingia kwenye mitego. Sasa kwa timu kama kubwa ya Simba, wakati mwingine wana saikolojia wa Sowah wanaweza kuwa ni mashabiki wa Simba na mahitaji ya club, kwamba jamani, hii club ina dhamana kubwa, kwa hiyo inahitaji utulivu. Ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwa usajili mzuri, sio mbaya sana.
Kwa kumalizia, kwa upande wa Jonathan Sowah, yeye alikuwa asilimia nyingi tu watu wanadhani kwamba pengine angeenda Yanga, na yeye amewahi kuzungumza kwamba Engineer Hersi ni kama mzazi wake. Pengine haitawaletea ugumu kwa upande wa kuamini kwamba Jonathan Sowah mapenzi yake yapo kwa upande wa Simba.
Hapana, wachezaji ni wafanya kazi. Sowah Simba atafanya kazi yake. Yanga Simba angeweza kufanya kazi, Yanga, Sowah angeweza kufanya kazi yake, lakini mazingira ndio yamemfanya asiwepo kule. Kwa hiyo mimi naamini hilo, naamini hilo.
Naam, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.